Moja ya kitu kinachoitwa au kasida au mwimbo unaosomwa kila siku kwamba Waislamu hawakusoma. Huu wimbo lazima tuufute. Haiwezekani kuwa hatukusoma. Kwa sababu katika upande wa mashekhe, mashekhe wamesoma, hakuna shekhe mjinga. Kama swala la kusoma ni kwamba mashekhe ndio hawakusoma, si kweli. Kile walichokisoma ndio kusoma kwenyewe. Kile walichokisoma ndio kusoma kwenyewe. Maana tukimuuliza mtu atupe definition ya kusoma nini, atashindwa kueleza. Atabakia oh hivi nini? Kuna masomo yamegawanyika mafungu mawili. Kuna ulumu diniya wal arabia. Kuna hizi ilmu za kidini na ilmu za kilugha hizi. Na kuna ulumu hizi ilmania, ilmu za kisekula ambazo ndio hizi za kimazingira. Zote zinatakiwa tuzichukue sisi Waislamu, tuzisome. Hata hizi za kisekula ni zetu sisi, kwanza nyingine tumebuni sisi. Mambo ya hesabu kutokana na Waislamu, mambo ya urushaji wa madege Waislamu, hata mambo ya geography Waislamu. Na Mungu ametueleza katika Qur'ani aya nyingi, leo sio siku yake. Sasa huu mwimbo huu tuuvunje kwa kuwaleta watoto kusoma, wengine waje wasomee walimu wafanye kazi hiyo, wengine tuwalete kwenye sekondari huko waje wasome. Tuondoshe hii kasida kwamba Waislamu hawakusoma. Ingawa mimi mwenyewe naona Waislamu si kama hawakusoma, Waislamu wamesoma wengi tu. Lakini haya tukubali basi, Waislamu hawakusoma. Si ndio tunasoma sasa hivi? Ndio tunasoma sasa hivi. Kwa waleteni vijana waje wasome. Sasa jamani, ile aya ya kwanza iliyotengeneza msahafu mzima. Sisi tuna msahafu una aya nyingi, na msahafu ule una sura 114. Moja ya sura yake ya sura 114, moja ya hizo sura 114 ni Suratul Alaq. Suratul Alaq inahimiza kusoma. Inahimiza kusoma. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Inahimiza kusoma. Hii ni kuonesha kwamba maisha ya Muislamu ni kusoma. Na swala la kusoma ni lake yeye, wala si la mtu mwingine. Ni lake yeye Muislamu. Ni lake yeye, yeye anatakiwa asome. Mtume hakuteremshiwa sali sala tano, hakuambiwa toa zaka, hakuambiwa hiji. Mwanzo wa mteremko wa Qur'ani hajaambiwa aswali wala hajaambiwa atoe zaka wala hajaambiwa hiji, ameambiwa asome, kwa sababu akisoma ataweza kuswali vizuri, akisoma ataweza kutoa zaka vizuri, akisoma ataweza kuhiji vizuri, akisoma ataweza kuishi vizuri, akisoma anaweza kufanya mambo ya uchumi vizuri, anaweza katangamana na watu vizuri. Akaambiwa soma. Pana maelezo marefu yanahitaji wakati maalum kwa ajili ya muhadhara huo unaohusiana na swala la kusoma. Ninachotaka kukiashiria hapa ni kuondosha fikra fasid katika mabongo ya Waislamu kwamba sisi hatukusoma na sio jambo letu. Sisi ni jambo letu hasa. Kusoma ni jambo la Muislamu, kwa sababu hata muongozo wake wa Qur'ani, unajua Qur'ani ni kitabullah almunazzal ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam almutaabbadu bitilawatihi. Hii ndio Qur'an. Qur'an ni kitabu cha Mungu, kateremshiwa mtume, lakini chenyewe kule kukisoma ni ibada, kukisoma ni ibada. Kusoma tu Qur'an ukaanza alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas, ndio sura ya mwisho, tayari ni ibada hiyo, umemwabudu Mungu. Sasa katika jumla ya ibada, aya zake za kwanza anatuhimiza kusoma. Hii ni kuonesha wajibu mkubwa katika swala la kusoma. Na kusoma ni kuondosha ujinga. Ni kuondosha ujinga. Leo katika sheria ya Uislamu, mbwa aliyefundishwa na mbwa ambaye hakufundishwa. Mbwa aliyefundishwa akikamata kiwinjwa, kiwinjwa kile kilikuwa ni halali kuliwa. Mbwa ambaye hakufundishwa akikamata kiwinjwa, kiwinjwa kile kilikuwa ni haram mutlaqa kuliwa. Kwa nini? Kwa tofauti ya elimu tu, kwamba mbwa akafundishwa na elimu, jibwa hili ni koko alikufundishwa ni jibwa jibwa tu, hili haliwezi kutukamatia kiwinjwa. Anaweza kutukamatia ni huyu ambaye kwamba akafundishwa. Hii ndio tofauti ya ilmu. Itakuwa kidogo nimeeleweka namna ya umuhimu wa elimu.